Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wasionifahamu, ninaitwa Bruno Kayenzi, Mr. Potelea Mbali, rafiki wa Yesu. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa zawadi kubwa ya uhai ambayo amenipatia leo. Lakini namshukuru kwa sababu ya safari ya wokovu ambayo ninaendelea nayo. Sema amen. Kipekee kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, mke wangu pamoja na watoto wangu wazuri. Mungu amewatumia sana kuendelea kunifanya niendelee mbele na safari hii ya wokovu. Lakini kipekee leo nimshukuru baba yangu na askofu wangu na mchungaji wangu, Askofu Michael Peter Imani, kwa kuendelea kunilea na kuendelea kunifundisha kazi hii ya ufalme, lakini kwa kuniamini leo niweze kusimama hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kama makofi hayo unapiga kwa ajili ya baba yetu, ungepiga kwa nguvu kabisa. Nimshukuru tena Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa hili. Kwa ujumla wao, Mungu awabariki sana. Najisikia kuheshimiwa na Bwana, najisikia kuendelewa sana kuwepo kwenye nafasi hii siku ya leo. Haleluya. Na kwa kusema hivyo, niwe nimemaliza kutoa shukrani zangu, alafu twende kwenye kipengele ambacho Bwana amenipa niwepo leo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii kwangu ni siku ya muujiza sana. Ni siku ambayo ninajisikia kutafuta kuendelea kunyenyekea mbele za Mungu. Kuwepo tu kwenye nafasi hii kwangu mimi ni muujiza. Ninao rafiki zangu hapa ambao naposema wako wanashangaa, wanaendelea kushangaa. Yule ambaye ni mvuta banga wa miaka 7 iliyopita leo anaweza akasimama madhabahuni aseme na watu. Yule ambaye alikuwa ni muhuni miaka 7 iliyopita hapo nyuma, leo Bwana amempa nafasi, anaweza fanyika baraka kwa watu. Yule ambaye mitaa ilikuwa ikiongea maneno na kuita majina ya kila namna, leo ninaitwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi kuwepo leo hapa ninajisikia kumwazimisha Yesu. Haleluya. Na nikuambukize na wewe, usipopata sababu nyingine ya kumshukuru Mungu. Inawezekana usipate sababu ya kumshukuru Mungu, labda jana umelala na njaa. Mambo mengi yanakusumbua, yanakutesa kwenye maisha yako. Lakini kwa neema tu ya wokovu uliokuwa nayo leo, pige makofi na vigelegele Bwana Yesu. Haleluya. Sasa chukua Biblia yako, alafu fungua kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 20. Tutaanza kusoma kuanzia ule mstari wa 11. Na kanuni yetu BCIC Majimeupe, tunaposoma neno la Mungu tunasimama, si ni sawa? Basi pale ulipo nikuombe tu usimame na Biblia yako, alafu utarudia nyuma yangu ukifuatisha kwenye Biblia yako. Kama una Biblia unayo pale ulipo, naomba usimame sasa. Kuna mtu bado tunakusubiri umeketi, tunaomba pale ulipo usimame kwa kumheshimu Mungu tunapokwenda kusoma neno lake la uzima. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliomo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Inua mkono wako wa kuume, sema, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na mafuta yaliyo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu, kwenye ibada hii ninaomba nitoe mahali, unipe kufanya maamuzi mapya ya kuendelea na safari hii ya wokovu kwa viwango vilivyokusudiwa na wewe Mungu. Leo Bwana Yesu, iwe siku ya kupokea uamsho katika jina la Yesu. Amen. Kwa wale ambao tunaandika kwenye daftari lako, andika kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Leo ni siku ambayo Bwana amekusudia kusema na mtu kwa nyakati na majira tuliokuwa nayo. Yako mambo kadha wa kadha Bwana natamani kuzungumzwa na wale wote wanaoitwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote wenye shauku ya kuja kumlaki Bwana mawinguni, wale wote wenye kiu ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, wale wote wenye kiu ya kuja kumuona Bwana, Jehova anataka kuzungumza nao kwenye ibada hii. Haleluya. Kitabu cha uzima. Nilipokuwa nikitafuta kujua nini maana ya kitabu cha uzima, na zilikuja maana nyingi, nikaona nije na maana chache ambazo nimefanikiwa mimi kuzielewa, na nikaamini hizo zinaweza zikakusaidia na wewe kuelewa kwa lugha nyepesi. Kitabu cha uzima ni kitabu ambacho kina orodha ya majina ya wale ambao watakuja kuishi na Mungu milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitabu hiki kina orodha ya majina ya wale wote ambao wanaendelea kuishi sawasawa na kanuni na maelekezo ya Mungu aliyoyaachilia kwa watu wake. Sema amen. Haleluya. Nikajaribu kutafuta kuongeza kitu ili Bwana anifundishe vizuri. Katika kusoma kwangu nikagundua viko vitabu vya aina mbalimbali katika ufalme wa Mungu ama katika ulimwengu wa roho. Na katika kusoma kwangu nikapata vitabu viwili maarufu ambavyo tumekuwa tukivitaja mara nyingi. Cha kwanza ni hiki kitabu cha uzima, Cha pili ni kitabu kinachoitwa kitabu cha hukumu. Na kwenye hicho kitabu cha hukumu kuna orodha ya majina ya wale wote ambao wamegoma kuishi sawasawa na maelekezo ya Mungu. Haleluya. Lakini hicho mimi leo sikuwa nataka kukizungumzia sana. Lakini nilichotaka kukizungumzia leo ni kitabu cha uzima chenye orodha ya majina ya watakaoishi na Mungu milele. Ungelikuwa ni mimi ungesema amen. Haleluya. Kila aliyekuwepo leo nyumbani mwa Bwana, kila anayeitwa ameokoka, shauku yako, shauku yangu ni kuja kuishi na Mungu milele. Inawezekana nikawa nimeishi maisha ya mapito na masumbufu mbalimbali katika ulimwengu huu, lakini moyoni mwangu ninatumaini na furaha ya kwamba ipo siku nitakaa na Baba milele. Inawezekana ninakaa kwenye dunia ya watu walionikataa, ya watu wanaonibeza, ya watu wasionikubali, lakini moyoni mwangu ninayo furaha, jina langu lipo kwenye kitabu kilichoandika majina ya watakao na Mungu milele. Haleluya. Haleluya. Na nikawa najaribu kufuatilia, nikagundua vitabu hivi tunao mfano wake hapa duniani. Unajua, wakati Bwana ananitafakarisha ujumbe huu, nakumbuka siku moja nikawa niko pale Temeke hospitali. Nilifanikiwa kumsimulia mtu mmoja. Nikiwa pale Temeke hospitali, rafiki yangu alikuwa ameenda, ana mwanae ameenda kujifungua pale. Nikiwa nimekaa kwenye yale mabenchi tunasubiria nafasi ya kwenda kuwaona wale ambao tunaenda kuangalia pale, ghafla pale nilipokaa wakawepo watu wakaanza kulia. Kumbe wameshapoteza mpendwa wao waliokuja kumuona pale hospitali. Wamekuja na vyakula, wamekuja na kila kitu, lakini wanapewa habari, mliyemletea mavyakula, mliyemletea vinywaji, mliyemletea chakula kitamu amekwisha kuondoka, hayupo. Sasa kwa sababu lengo lilikuwa ni kutafakari kitabu cha uzima, Roho Mtakatifu akanipeleka akasema, hapa hospitali viko vitabu vya aina mbili. Moja kinaorodhesha majina ya wale ambao ni wagonjwa, kimoja kinaorodhesha majina ya wale ambao wamekufa. Sasa kile cha kwanza, inawezekana leo umempeleka mgonjwa wako pale, anaorodheshwa kwenye kitabu cha wagonjwa Temeke hospitali. Kesho unaenda unakuta jina lake limehamishwa kutoka kitabu cha wagonjwa limeenda kitabu cha wale ambao wanaitwa wamekufa. Lakini nikiwa nimekaa hapo, Roho Mtakatifu akanipeleka mbali, akasema kuna taasisi inaitwa Lita. Ile taasisi ni maarufu kwamba ni taasisi ya vizazi na vifo. Ukienda kwao unakuta wana kitabu cha orodha ya majina ya watu waliozaliwa Tanzania. Kwa hiyo kama uko hai ukienda Lita leo, kuna kitabu kilichoandika jina lako na kinatambua wewe uko hai na ni mzima, wana uwezo wa kujua mpaka miaka yako. Lakini kitabu hicho kina watu tena wanaohama kutoka kwenye hicho kitabu, maana wana kitabu kingine cha vifo, kwamba kuna watu walikuwa wameandikwa kwenye kitabu cha vizazi, wamezaliwa Tanzania, lakini sasa wamepoteza maisha, wanahamishwa majina yao kutoka kitabu kile cha vizazi na kuhamia kitabu cha vifo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Hivyo wakati nasoma kitabu cha uzima, nikatafakarishwa na Roho Mtakatifu, nikarudi mpaka kwenye kitabu kile cha Mwanzo, nikakutana na kina Adam. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo nikapata mfano mzuri.
Kitabu hiki cha uzima inawezekana kabisa kuwa na majina mawili tu ya Adamu na Eva. Na hiki kitabu cha hukumu hapo mwanzoni hakikuwa na jina kabisa. Hayo yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu hiki kilichokuwa kina majina mawili yanayoitwa ya watu wanaoishi kwa kufuata kanuni na utaratibu wa Mungu, kinachoitwa kitabu cha uzima, mwanzoni kilikuwa na majina mawili, Adamu na Eva. Lakini baadaye hawa watu kwa kuvunja kanuni na utaratibu wa Mungu, majina yao yalihamishwa kutoka kitabu cha uzima na kuingizwa kwenye kitabu cha hukumu. Na hii kitabu cha hukumu kinaanza kuandika majina toka Adam mpaka mimi leo. Sasa mimi leo nizungumzie 2013 sijaokoka, jina langu lilikuwa kwenye kitabu kile cha hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo jina langu halipo. Ukienda kutafuta kwenye kitabu kile cha hukumu hutalikuta. Limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, na limeandikwa kwenye wale wanaosema hawa ni wale wanaosubiri kuja kumlaki Bwana mawinguni. Haijalishi dunia inawadharau, haijalishi dunia inawabeza, haijalishi jamaa imewakataa, lakini majina yao yapo kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Sasa tunasoma andiko kutoka kitabu cha Ufunuo. Hiyo mistari mingi tumesoma, lakini mstari wangu nataka tubaki nao ule ambao unasema, na wale wote ambao majina yao hayakuonekana kwenye kitabu cha uzima. Sema mbaya. Wale wote ambao majina yao hayakuonekana kwenye kitabu cha uzima, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Kitabu hiki cha Ufunuo kiliandikwa na mtu anaitwa Yohana. Huyu Yohana alikuwa miongoni mwa wale wanafunzi wa Yesu. Miaka ikaenda, Yesu akawaacha, wakabaki na ajenda ya kufanya kazi ya Mungu sawa na neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa sura ile ya kwanza na mstari ule wa 8, akawaambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtabeba majukumu ya kuwa mashahidi wangu. Hivyo Yohana alikuwa anaendelea na ratiba ya kuendelea kuwa shahidi wa Yesu Kristo kwenye mataifa mbalimbali. Yakaja majira akakamatwa. Alipokamatwa ukisoma wanatheolojia wanasema yalifika majira akateswa mateso mengi sana. Wakaandaa tanuru la kuni wakamtia humo, kuni zikateketea, akatoka akiwa hanukii hata moshi. Wakaona hii haitoshi, wakamchukua wakaenda kutumbukiza kwenye pipa linalochemka mafuta. Huyu mjamaa akatoka akiwa mzima, maana hafi kijingajinga, jina lipo kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Sasa akaandika kitabu hiki. Kitabu hiki kinazungumza habari ya mambo yanayokuja mbele yetu, ambayo mimi na wewe tujui ni kesho, ni baadaye. Inawezekana ikawa mwisho wa ibada hii, inawezekana ikawa mwisho wa mwaka huu, inawezekana ikawa ni mwaka kesho. Mimi sijui, lakini nilichokuja kutangaza ambacho Bwana amenituma, kama jina lako halitakuwemo kwenye kitabu kile cha uzima, sehemu yako ni katika ziwa la moto. Geukia jirani yako mwambie, mbaya, hata usikasirike wala kununa. Ujumbe huu ni kwa ajili yako, na kwenye ibada hii tunataka tukabebe nia mioyoni mwetu ya kutengeneza na Baba, ili kama majina ya mmoja wetu yapo kwenye kitabu cha hukumu, kwenye ibada hii jina la mtu tena lihame toka kitabu cha hukumu kwenda kwenye kitabu cha uzima. Maana tumejifunza majina yanahama kila itwapo leo. Ukienda Temeke unaweza ukaorozeshwa leo, uko hai, asubuhi ukaorozeshwa, wewe ni marehemu. Ukienda pale Lita, ndugu wanaweza wakapata jina lako kwamba ni mzima, lakini kesho yake jina likahamishwa toka kitabu cha vizazi kwenda cha vifo, ukabaki na jina lingine la kuitwa marehemu. Kwa hiyo inatupa picha kwamba jina lina uwezo wa kuhama kutoka kitabu kwenda kitabu kwa neema ya Mungu. Ongeza vigelegele. Ningelikuwa naelewa kama wewe, ungeshangilia tena kwa imani. Haleluya. Nyakati tulizokuwa nazo ni zile nyakati ambazo kila anayeingia nyumbani mwa Bwana anatamani angetiwa moyo tu, anatamani angeguswa guswa. Umependeza, umevaa vizuri, kesho utakula ubwabwa, kesho utaendesha gari. Lakini naomba nikutangazie, inawezekana ukawa na fahari ya jina lako kuwepo kwenye taasisi kubwa. Inawezekana ukawa na fahari ya jina lako kuwepo kwenye magesti makubwa hapa Tanzania. Inawezekana ukawa na fahari ya jina lako kuwa limeandikwa kwenye serikali yetu ya Tanzania, lakini hasara ikawa ni jina lako halipo kwenye kitabu cha uzima. Kwa ukubali na ukubali leo upate ujumbe huu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanasema imekaa sawa? Wangapi wanasema imekaa sawa? Shangilia tena Bwana Yesu. Zipo sababu mbalimbali ambazo zinaweza kufanya jina la mtu lisiwemo kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu. Maana jina lako kutokuwepo kwenye kitabu cha uzima, inawezekana likawa limefutwa ama bado lilikuwa halijaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuwepo kwenye kitabu kile cha uzima, kuna mambo tu hayo mawili. Jina lako lilikuwa bado halijaandikwa, maana bado haujafanya maamuzi ya kukubali na kuchagua jina lako liandikwe kwenye hicho kitabu. Pale baadaye nitakwambia vitakavyokusaidia kwenye ibada hii, jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Lakini jambo la pili tumeona linaweza kuwa limefutwa, halipo kwenye kitabu cha uzima. Sasa sababu zinazoweza fanya liwe halijaandikwa ama lifutwe, ya kwanza, dhambi. Dhambi. Kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ile ya 30, alafu tusome ule mstari wa 33 au tuanzie 32. Anasema walakini sasa, 32 Kutoka tunaanzia 30, anasema walakini sasa ikiwa hutawasamehe, ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamjibu Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Musa alikuwa anaendelea na kazi yake kubwa aliyopewa na Mungu ya kuchukua taifa lile la Israeli katika nchi ya utumwa pale Misri, awaondoe awapeleke kwenye nchi ya ahadi ile ambayo waliahidiwa na Bwana tangu Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakiwa njiani, hawa watu wanakosea, wanafanya kinyume na maelekezo ya Mungu. Na Musa anaamua kama kiongozi kwenda mbele za Mungu, akimsihi Mungu awasamee hawa watu. Na anasema ikiwa hautawasamee unifute jina langu katika kitabu chako. Alafu Mungu anamjibu, wale walionitenda dhambi ndio ambao jina lao nitalifuta. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Naomba niongee na mtu mmoja. Inawezekana kweli uliamua kufanya maamuzi ya kumkabidhi Bwana maisha yako, Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini majira yameenda, umeamua kuanza tena kurudi kuishi maisha yale ya zamani. Umerudia tena kutenda dhambi, umerudia tena kufanya kinyume na maelekezo ya Mungu. Inawezekana, na nisikuthibitishie, sina uhakika kama unayo maisha ya dhambi, kama jina lako lipo kwenye kitabu cha uzima. Maana hapa anasema wale waliotenda dhambi ndiyo majina yao nitakao yafuta. Na naomba nikwambie, kanisani kuna makundi yafuatao. Wako wale ambao wanaendelea tu kuabudu, lakini majina yao hayapo kwenye kitabu cha uzima, yalishafutwa, wanajitia moyo. Hata kunena kwa lugha ni ile alikuwa nayo toka miaka iliyopita, lakini sasa hivi hana. We mwenyewe ni shahidi, ukinena kwa lugha unagundua ni ile ambayo ulikuwa nayo, humsikii Roho kabisa. Maana maisha uliyokuwa nayo yanakusudia kwamba hauko sawasawa, haupo kwenye kanuni, haupo kwenye utaratibu wa Baba, haufati maelekezo ya Baba. Hiyo tu inaweza ikakutangazia jina lako halipo kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyakati tulizokuwa nazo, furahia kuambiwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Furahia kuambiwa ukweli. Kama mwenyewe ukijikagua unagundua maisha yako hayako sawa na Mungu. Leo. Unajua kuna watu wanajitia moyo, anasema anatengeneza kesho. Unajua alitenda dhambi siku fulani, alipoenda akatubu akakuta amepata amani ya Kristo kidogo. Akatenda dhambi siku nyingine akakuta amepata amani ya Kristo kidogo. Basi ameona maisha ya dhambi ni ya kawaida, ataendelea kufanya nini? Kutengeneza hivyo hivyo kidogo kidogo. Naomba nikwambie, shida sio kutengeneza, shida sio kutubu jana, kutubu leo. Shida ni pale ambapo bado haujachagua kwenye maisha yako kuipa dhambi kisogo, ili uwe na uhakika jina lako kuwepo kwenye kitabu cha uzima. Dhambi ina faida gani? Unajua kuna mtu huwa anawaambia watu, mimi yakinishinda maisha ya wokovu naenda kumwaga askofu kuliko nianze kuishi natembea na demu kwa shida, nikaage tu kwamba haya yameshanishinda, nimeona maisha ya dunia. Maana hakuna raha ya dhambi ukiwa kanisani. Kwani wewe si ni shahidi? Siku ile ulipoenda kwenye ile nyumba ya wageni kwa siri, kwa kujificha ficha, ulipata raha gani zaidi ya kuishi maisha ya hofu? Uko mtaani lakini unatembea kama upo kwenye vichaka vyenye miba. Raha gani kama maisha ya wokovu yamekushinda? Tutangazie mpendwa, hii safari mwenzenu imekuwa ngumu, nipo tayari kuendelea na maisha yangu. Tukikukuta na demu hatutashangaa, tukikukuta unapiga pombe hatutashangaa, tukikukuta unaendelea na maisha ya dunia hatutashangaa. Tutabaki tuna kilio mioyoni, tumempoteza mpendwa. Kuliko upo kanisani lakini jina lako halipo kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa namwambia mama mmoja, nakumbuka sijui ilikuwa ni Geita, nikamwambia, akawa ananiambia habari ya makosa ya mume wake, mume anavyomsumbua, mume anavyoishi maisha ya kumuumiza. Akasema ni yeye ameokoka, lakini mume wake alikuwa ameokoka, mume wake akarudi nyuma. Sasa yeye anaona kuliko yale mateso, na yeye basi atafute namna ya kutuliza moyo wake kwamba mume wangu yeye si anaenda kwa mdhimada wengine, na mimi nitatafuta kiposongo mmoja atulize maumivu yangu. Nikamwambia, ukikosewa na mwanadamu acha kumlipa kisasi Yesu.
Ukikosewa na wanadamu, acha kumlipa kisasi Yesu. Aliyekukosea ni mume wako, hajakukosea Yesu. Aliyekukosea ni mke wako, hajakukosea Yesu. Hata ukikuta yupo na limama, mwambie endelea, utanikuta nyumbani. Ninaendelea kulinda jina langu libakie kwenye kitabu cha uzima. Ninakumbuka siku moja nipo kule chuo cha kupanda makanisa, chuo cha Biblia kule Geita. Sasa katika story nikajikuta nimefanya kosa, namshuhudia mtu, nikasema mimi mwenyewe nimeoa, nikachukua picha yangu nikamuonyesha mke wangu. Sasa akanambia, yani mke mzuri namna hiyo umemwacha Dar es Salaam, wewe upo huku unategemea nini? Nikamwambia kama hana mpango wa kwenda mbinguni, hata nitakapokuwepo pamoja naye haitabadilisha chochote, lakini nimechagua kumtumikia Bwana, nimechagua kuelekea mahali ambapo Bwana yupo, haijalishi. Na naomba nikwambie, miaka kadhaa iliyopita niliwahi kumwambia mtu mmoja, nikimkuta mke wangu na kamwanaume, safari imeishia hapo. Nikasogea mbele kidogo, kaimani kakaongezeka. Nikasema nikimkuta mara ya kwanza nitamsamehe, nikimkuta mara ya pili Yesu nisamehe, inatosha. Lakini naomba nikwambie, viwango nilivyo navyo na ninavyovitafuta, iwe nitamkuta wapi, hiyo hainihusu. Kinachonihusu, jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya hapa duniani yatafika kikomo. Zawadi nzuri ambayo mke wangu anaweza kuja kunipa siku ninapoondoka hapa duniani, watamchotea chepe moja la mchanga, halafu anamwambia njoo weke kidogo. Yaani hata chepe moja alijaa anatupa kidogo. Halafu atamtengenezea taji zuri, kama limezidi la shilingi 10,000, wanabeba wanaenda kuliweka kwenye kaburi langu. Halafu akijitahidi kidogo, dunia imeendelea kidogo, atanipost status ili waseme jamani, pole sana kwa kufiwa. Baada ya hapo historia inafutika. Naomba nikwambie, historia hiyo siitaki. Nataka historia isiyofutika ya jina langu kuwepo kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Haleluya. Toka umeanza kutenda dhambi, umelipwa shilingi ngapi? Umepewa shilingi ngapi? Yani dhambi siku hizi mpaka inalipiwa. Yani wewe ndio ulilipa hela, ukaenda kutenda dhambi ukagombana na Yesu, na hela zimeenda, na furaha imeondoka, amani imeondoka. Kamvumilie mke wako, kamvumilie mume wako, asiwe sababu ya wewe jina lako kufutwa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya! Yesu anarudi tena. Haleluya! Na wale watakao kuwa wamejiandaa watamlaki mawinguni. Tutaimba hosana. Haleluya. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha hapa hakuna kuulizwa mbona juzi hujala chakula, hakuna kuulizwa mbona nguo yako ina viraka, hakuna kuulizwa mbona hauna degree, mbona hauna diploma. Hapo ni jina limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hao ndio watakaoimba hosana, hosana. Haleluya. Sababu ya pili, jina lako kufutwa kwenye kitabu cha uzima, mazoea na kujihesabia haki. Mazoea na kujihesabia haki. Unakuja kanisani kwa sababu ni kanuni zimewekwa tuje kanisani, ama leo hauendi kazini, unafanya mambo ya Mungu kwa sababu tu yani hauna namna, lakini si kwamba una mzigo moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Maisha mengi ya watu waliookoka kuingia kwenye dhambi ni baada ya kuamua kuishi maisha ya mazoea na kujihesabia haki. Ukimwambia mpendwa hili haliko sawa, mpendwa hii haijakaa sawa, anakwambia usihukumu, usije ukahukumiwa. Dunia ya leo, kanisa la leo halitaki kuambiwa ukweli. Ukimwambia mpendwa ukweli, anahama mpaka kiti, anaenda kukaa mtaa wa pili. Ukimwambia mpendwa ukweli, maisha yako yampendezi Mungu, anakuchukia, hatapokea salamu yako tena. Anajihesabia haki, anaiona bora. Kujihesabia haki kwingine ni kulinda heshima yako. Heshima gani unalinda wakati unajua maisha yako hayampendezi Mungu? Unaendelea kulinda hiyo heshima, jina lako linafutwa kwenye kitabu cha uzima. Leo rudi kwa Baba, piga magoti, mwambie Baba nimerudi, mwambie Baba nisamehe, mwambie Baba nimeamua kuanza safari upya ili jina langu liwemo kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Maisha ya mazoea. Unatoa sadaka kwa mazoea, fungu la 10 kwa mazoea, ibadani kwa mazoea, kituo cha malezi kwa mazoea, kila kitu ni kwa mazoea. Leo unaweza ukakutana na binti, unamwambia haya maisha unayokaa hayafai, badilika. Yaani majibu anayokujibu unatamani kama ukimbie. Unakutana mpendwa kavaa nguo ya ajabu, haina ushuhuda. Unapoamua kumwambia vazi hili mpendwa lina kitu kingine linahubiri, achana nalo, achana nalo, vaa vazi litakalo kufanya ufanyike baraka. Anakwambia huo ni mtazamo wako, hiyo ni akili yako, haya ni maisha yangu. Lakini naomba nikwambie, waliogeuzwa daima wakikuta kitu fulani hakijakaa sawa, kinaweza pelekea jina lake kufutwa kwenye kitabu cha uzima, wanaachana nacho. Siku moja ninakumbuka nilikuwa nimeokoka, lakini napenda kufuga nywele zangu ndefu. Sasa mwalimu wangu darasa kulia wokovu anaitwa Mwalimu Frengi hakuniambiaga chochote, wala wachungaji hawakuwahi kuniambia nywele zako hazifai. Lakini baada ya kuokoka mtu mmoja akanikabidhi nyumba mbili Mtongani, hajawahi kuniona kwenye simu, ila ameambia kwenye nyumba yako kuna mtu ameokoka. Kwa hiyo akanikabidhi ile nyumba, nitakuwa namtumia kodi yake tu. Sasa akakaa miaka hajawahi kuniona, namtumiaga tu hela. Sasa akafiwa na mke wake, nikapewa taarifa, ikabidi niende. Huyu sasa ashakuwa ndugu yangu, nikamwone. Sasa nilipofika naanza kumwambia mimi ndo Bruno Kayenzi. Swali lake la kwanza, kwani walokole mnafuga rasta? Zile hazikuwa rasta, ni nywele tu nimezifuga. Lakini naomba nikwambie, nilipotoka kwenye yule msiba nilishuka Temeke hospitali, nikaenda saluni moja, nilinyoa upala, sikuacha hata nywele moja kichwani. Moyoni mwangu nilisema, ikiwa nywele zinaweza sababisha mtu mmoja asiamini nimeokoka, zafaa nini? Ninaziondoa kichwani mwangu, nibaki na ajenda moja ya kuendelea kumtafuta Baba. Haleluya! Nywele zako zinatakiwa kuonekana zikutambulishe, huyu ni mlokole. Mavazi yako yakutambulishe, huyu ni mlokole. Unajua mimi suruali za vitambaa nimeanza juzi juzi tu. Lakini kwa sababu kuvaa aina fulani ya mavazi yanaleta nongwa, niliamua kufanya nini? Kwanza kuacha, na anafanya mazoezi. Kama kuna kitu mke wangu anajua hapa ni hili koti hapa linanitesa vibaya mno. Anajua linanitesa vibaya mno. Yaani pamoja na kwamba linaweza kuwa limenipendeza, lakini leo nina kazi ya hili koti linanitesa, sio mavazi yangu. Lakini nimeamua kufanya mazoezi ya kuyavaa mavazi haya, maana walioandikwa kwenye kitabu cha uzima ni maafisa wa mbingu, na maafisa wa mbingu wanakuwaga wanagonga vitu vya maana. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anakupenda. Kwa hiyo ukisoma kitabu kile cha Wafilipi kinaweza kuwa na kitu hapa. Mtu mmoja anampenda sana anaitwa Paulo, anatufundisha namna ambavyo yeye ameamua kuishi maisha fulani sana. Acha nisome hapo alafu nikimbie pale mbele. Wafilipi sura ile ya 3, tusome ule mstari kuanzia wa 12. Inasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huu ni mkao ambao mlokole akikaa kanisani wakati wote anawaza bado sijaokoka. Mtu mmoja nimemwambia juzi kati nina mpango wa kuokoka, ananiambia kumbe ulikuja kuokoka. Nikamwambia hapana, wokovu wa juzi ulikuwa wa juzi, nataka wokovu wa leo, viwango vile ambavyo vinanifanya nikae karibu na Bwana. Kwa hiyo kila itwapo leo natafakari wokovu ule wa jana, sina uhakika, nataka kuona viwango vipya leo. Simaanishi kwamba nilikuwa nimeacha wokovu, no, ila kuna maisha nataka kusogea. Sasa nasema si kwamba nimefika, yani kila wakati amekaa pause la kutafuta kuwa mlokole, la kutafuta kuwa mchaji wa Mungu, la kutafuta penzi lake na Bwana lisije likavunjika. Haleluya. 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 Sawa. Anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu. Kwa hiyo hapa tulipo bado tunatafuta kukamilishwa. Nikikwambia mpendwa, wigi lako linakuona linakufanya uonekane hujaokoka. Sema sawa mpendwa, ngoja nikajikague kwenye kioo. Ukienda kujiangalia utagundua ni kweli. Mpendwa, gauni lako halina ushuhuda. Kaa vizuri, kaangalie kwenye kioo. Mpendwa, mwendo wako, mpendwa, maisha yako, mpendwa. Sikiliza, hatujawa kamilifu bado tunatafuta. Haya ni maisha ya wale watu ambao wamegoma kuwa na mazoea kanisani. Anasema hivi, anasema la, bali nakaza mwendo ili nipate kushika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda. Yani hata kushika bado sijashika, na wala sijihesabii. Huyu ni Paulo, na hapa anapoongea maneno haya Paulo tayari alikuwa ameenda Makedonia, tayari alikuwa ameenda kule Ulaya Filipi, tayari alikuwa amepita Antiokia na maeneo mengine. Sasa anaandika waraka huu akiwa kule Rumi, ameshapitia mateso na mapigo mbalimbali kwa ajili ya injili ya Kristo, lakini bado ameendelea kuwa mnyenyekevu. Anasema sijafanya bado, sijashika bado, sijaokoka vizuri bado, ninatafuta. Anasema kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau ya nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Unajua yaliyo mbele ni yapi? Yaliyo mbele, Yesu anarudi tena. Yaliyo mbele, Baba anarudi tena. Yaliyo mbele, Baba anakuja. Hata kama atakukuta hujaolewa, wewe endelea kupambana, jina lako liendelee kubaki kwenye kitabu cha uzima, uje umwone Baba. Sawa, hauna pesa, endelea kulinda jina lako. Haleluya. Yaliyo mbele, anasema nakaza mwendo nifikirie mede ya dhahabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anakaza mwendo. Kikawaida ungemkuta mtu hapa kanisani ameshafanya kazi kubwa kama Paulo. Akikaa kanisani anakaa na pose fulani, hata ukija amen. Ana pose fulani kwamba muda wote yupo kwenye upako, muda wote amejaa roho, muda wote anaona wengine wote wana dhambi. Lakini Paulo hakuwa na huo muda, anasema wapendwa, bado nakaza mwendo. Haleluya! Kukaza mwendo ni kukubali tupo safarini mpendwa. Hii nguo yako itakuwa mzigo usiingie mbinguni. Tunaomba uivue, ubadilishe. Kubali, badilisha. Huu mnyo wako utakuwa ni mzigo. Nyoa vizuri, kubali, nyoa. Haya mavazi yako yatakuwa ni mzigo. Hii tabia yako itakuwa ni mzigo. Mwenendo wako utakuwa ni mzigo. Kubali, maana tupo kwenye mwendo.
Tupo kwenye safari, na hapa Yesu amenituma nikwambie jina lako hakikisha lipo kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa kuokoa muda, maana muda wangu naona kama umeisha. Ufanye nini ili jina lako liwepo kwenye kitabu cha uzima? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mambo mawili tu yanafanya jina lisiwepo kwenye kitabu cha uzima. Inaweza kuwa halijaandikwa ama limefutwa. Na vyote hivyo vinasababishwa na dhambi na maisha ya mazoea na kujihesabia haki. Vinafanya jina lako liwe halijaandikwa ama lifutwe. Unajua kuna watu wanaingia kanisani kutoka, hakuna siku wamewahi kukubali kuokoka. Hakuna siku wamewahi kukubali kumkabidhi maisha yao Bwana Yesu. Kila siku tunahubiri, jamani, yupo anayewapenda, pokeeni upendo, yeye anaingia na kutoka. Kwa sababu mama yupo, baba yupo, dada yupo, shangazi yupo, lakini hajachukuaga maamuzi. Naomba nikwambie, kama upo hapa bado ulikuwa unakuja kwa sababu ya mama na baba, leo chukua maamuzi. Kwa nini? Jina lako inawezekana bado halijaandikwa, pamoja na kwamba umekumbukwa kwenye vitabu vya BCIC Majimeupe, jina lako lipo, ila mbinguni bado halijaandikwa. Hasa sababu ya kanuni ya kwanza itakayokusaidia jina lako liwepo kwenye kitabu cha uzima, ya kwanza ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ni ya kwanza. Hakikisha umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Luka sura ile ya 10. Sura ya 10 tusome ule mstari wa 20, inasema hivi: lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hapa Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake wale 12, akiwa amewatuma kwenda kufanya kazi ya kupeleka habari njema. Sasa wamerudi wanashangilia kwamba huko tulikotoka pepo wanatutii, tumeona vipofu wanaona, tumeona viziwi wanasikia. Lakini Yesu hapa anawafungua macho akasema hilo sio jambo la kufurahia sana. Furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa nini yameandikwa? Ni kwa sababu ninyi mmekubali kunipokea mimi niwe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina linaandikwa kwenye kitabu cha uzima pale mtu anapopata haki. Kama hauna haki inayokuwezesha kuandikwa kwenye jina kwenye kile kitabu, hautaandikwa. Na hii tunaelezwa na Rumi 10 ule mstari wa 10, anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Ukiamini Yesu unapata haki ya kuandikwa jina lako kwenye kitabu cha uzima, unapata haki ya kuwa mtoto wa Mungu, unapata haki ya kuhudumiwa na Mungu. Lakini anasema ukiri hata kupokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ya pili, pigania imani yako. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 3, Ufunuo sura ya 3, some kuanzia ule mstari wa 5. Anasema hivi: yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumzia yeye ashindaye, kikawaida unaweza kufikiri ni jambo jepesi. Lakini kitabu hiki nimekwambia kinaandikwa na mtu ambaye alikuwa ameshapitia misukosuko mingi, na hapa alikuwa kwenye gereza la wakati huo linaloitwa kisiwa cha Patmo. Hii huko ni mahali ambapo alikuwa na mateso, maana wameshatafuta kumuua haijawezekana. Sasa wameamua kumtupa kwenye hicho kisiwa, ikiwezekana akafie huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima upiganie imani yako iliyokupa haki ya jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na hapa sio kibarua chepesi. Haleluya. Sio kibarua chepesi. Ukisoma habari za wale wanafunzi wa Yesu, Petro ni miongoni mwa watu mimi nawapenda kuwafuatilia. Wakati ameanza kusikia Yesu anakaribia kuondoka, akamwita akamwambia, Bwana, sisi tumeacha kila kitu, tumeamua kukufuata wewe, tutapata nini? Yesu anawajibu, mtapata mara 100 duniani na kisha uzima wa milele. Lakini ukianza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kuanzia ya 3, hawa watu walioahidiwa mara 100 duniani wanaanza kukutana na misukosuko isiyokuwa ya kawaida. Na kama wewe unataka kuitwa watu watakaoshinda, hakikisha unakisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mara kwa mara, ili usije ukafikiria wokovu ni tambalale. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Petro aliyeahidiwa atapewa mara 100 duniani kisha uzima wa milele, yalikuja majira amekamatwa kwa sababu ya injili ya Bwana, akapigwa viboko wakati mwingine, akatupwa gerezani wakati mwingine. Lakini ukisoma historia inasema yalikuja majira wakasema sasa tunakusulubisha. Akasema niko tayari, lakini sio kumwacha Yesu. Wakatengeneza msalaba, lakini akasema huyo Yesu heshima yake ni kubwa mno, msiusimamishe msalaba wangu kama Yesu, geuzeni kichwa chini miguu juu, lakini kusulubiwa niko tayari, maana moyoni mwangu nimebeba jambo moja, nitapambana hata nishinde, niingie kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo akasulubishwa. Nenda akasome habari za Stefano. Stefano alikuwa shemasi. Baada ya uchaguzi wa muda mfupi baada ya huduma, Petro anapendekeza watafute watendakazi kwenye ile kanisa watakaosaidia kwenye mambo mengine. Lakini Biblia inasema huyu Stefano akajaa imani na akawa akifanya maajabu yasiyokuwa ya kawaida. Yakafika majira akakamatwa na watu wenye hila, wale wazee wa Israeli. Akaanza kuwahubiria. Baada ya kuwahubiria, Biblia inasema wale watu wakachomwa mioyo yao, wakamchukua kwa nia moja mpaka njia panda. Walipofika hapo, walianza kupigwa mawe, piga mawe kama wanapiga mwizi. Lakini hakuna wakati alisema anamkana Yesu. Wakati wote akipigwa mawe aliendelea kuliazimisha jina la Bwana. Wakati anapitia misukosuko aliendelea kuliazimisha jina la Bwana. Na anasema naziona mbingu zimefunguka. Hasemi anayaona mawe yanayopigwa. Wewe leo unaweza ukaacha imani, unaacha kwenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kisa umesengenywa, kisha umesemwa. Yaani kama kuna watu ambao ni siku moja nilikuwa namwambia mimi nasikia kusema, yani hata wakikaa kikao wakawa wanafanya umbea. Yaani mimi ambaye mitaa yote ilikuwa haina uwezo wa kusimulia chochote kuhusu mimi, leo kuna watu wanaweza kukaa 10 wanazungumzia kuhusu Bruno. Si Bwana akaniheshimisha jamani. Kwa hiyo mimi mambo mawili tu kwenye kusemwa, nasikiliza ninayosemwa. Kama ninayosemwa ni yako kwenye maisha yangu, nipo kinyume na Mungu, ninatengeneza na Mungu. Lakini kama hayo maneno wanayosema hayapo kwenye maisha yangu, naendelea mbele, maana safari yangu ni jina langu liendelee kubaki kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Usimwache Yesu kwa sababu ya maneno. Bado haujafanya vita, bado haujapitia mateso aliyopitia Bwana Yesu. Unajua kuna mtu unakutana naye ana machozi, analia, ana mateso. Unaweza ukafikiria anayopitia ni akufa kesho, lakini umuulize ni kwa sababu gani? Eti mume wangu hajaniambia nimependeza mwezi wa 3 sasa. Hilo ndo limemfanya amenuna. Hilo ndo limemfanya analialia, ana huzuni. Eti kwa sababu tu hajaambiwa anapendwa miezi 6 sasa. Ndo likufa na Yesu. Hilo tu la kuambia hujapendeza linakuachanisha na Yesu. Haleluya! Haijalishi unaona nini mbele, inatakiwa ifike saa, lije jua, ije mvua, unaendelea kubaki kwenye ramani ya kushika kanuni na kufuata Bwana hata Yesu anarudi. Unajua mtu mmoja anaitwa Kagame, sijui jina lake maana anaitwa nani, Kagame, anaimbaga wimbo mmoja ni kipofu. Anasema uliahidi wewe Bwana huniachi. Uliniahidi wewe Bwana huniachi, hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Nikiimbaga nyimbo kama hizi, sisi wengine ambao baba zetu walituacha tukiwa wadogo, tunaendelea kujua yupo ambaye hawezi kutuacha. Naomba nikutangazie leo, wewe umekuja kanisani, mimi nimekuja ofisini kwa baba yangu. Kama sina mavazi ataniona, kama sijakaa sawa ataniona, kama niko dhaifu ananiona, mahitaji yangu anayajua. Nitaendelea kubaki na yeye, maana najua haniachi. Tusimame juu. Simama juu kwa miguu yako. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Bado kuna mtu namsubiria asimame. Ukweli ni kwamba nyakati tulizokuwa nazo sio nyakati za kujitia moyo, ni nyakati za kujikagua asubuhi, mchana, jioni na usiku. Ninampenda rafiki yangu mmoja alikuwa hapa kanisani, sijui siku hizi simuoni, lakini alikuwa na changamoto, alikuwa anamuombea hapa. Akikaa anajipiga hivi. Kuna wakati anajibamiza ukutani, alikuwaga hayuko sawa. Lakini yule siku moja Bwana alimtumia, akaniita akaniambia, Bruno, nina maongezi na wewe. Na alikuwa akiongea kwa shida, wangapi wanaweza kawa namkumbuka. Aliponiita akanambia, nimesikia ukiwa unaimba nyimbo zako ni nzuri sana, lakini nimeona nikwambie maneno haya. Mimi mwenzio ikifika kila siku jioni huwa naanza kujikagua kwamba toka ilipokuwa asubuhi mpaka sasa jioni nilifanya ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo nimekuita na wewe rafiki yangu nikwambie, kila siku ikifika jioni uwe unajikagua, ili kama kuna mahali ulienda kinyume na Mungu upate kutengeneza. Haya maneno hayajawahi kunitoka. Kila itwapo leo bado natamani viwango fulani vya wokovu vitokee kwenye maisha yangu. Kweli ninaitwa nimeokoka, kweli naimba watu wanabarikiwa, kweli naenda vijiji na maeneo mbalimbali kuhubiri Injili, lakini kama jina langu halitakuwa kwenye kitabu cha uzima ni hasara, ni hasara. Yesu anasema zitakuja nyakati watakaposema Bwana Bwana, nalitoa pepo kwa jina lako, lakini yeye atawajibu siwajui. Usiwe wewe miongoni mwao. Usiwe wewe miongoni mwao. Kwenye ibada hii tafakari upya. Kubali kupomoka tena mbele za Baba. Kubali tena kujiachilia mbele za Baba. Kama kuna mahali umejua maisha yako yako sawa, leo amua tena kukaa na Yesu. Leo amua tena kutengeneza na Yesu. Kama kuna mahali unajua hauko sawa na Bwana, leo amua kutengeneza na Yesu. Wapendwa, Yesu anarudi tena kwenye dunia hii ambayo ushoga unahubiriwa mpaka na wachungaji. Kwenye dunia hii ambayo mpaka wachungaji unasikia kaoa mwanaume mwenzie, bado kuna mtu anaendelea kutenda dhambi. Bado kuna mtu anaendelea kulazimishwa kutembea na wokovu. Kwenye hii dunia iliyoharibika, dunia iliyochanganyikiwa, dunia iliyojaa mabalaa ya kila namna, bado kuna mtu anawekeza kuwaza pesa. Sisemi usitafute pesa, nasema jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Hii dunia sio ya kuendelea kuwaza tena mambo ya dunia hii. Yesu anarudi tena. Unapoona tuliokuwa wavuta bange leo tunahubiri habari njema za ufalme, ujue Yesu anarudi. Yesu anarudi. Haleluya. Natamani kuanza na mtu mmoja. Inawezekana umekuja nyumbani mwa Bwana leo, unasema mimi nilikuwa bado sijaokoka, lakini nakujaga kanisani. Lakini inawezekana wewe ndo mara yako ya kwanza leo unasema nataka kumkabidhi maisha yangu Bwana Yesu. Natamani kabla tujaenda kule Roho Mtakatifu ananipeleka, tuanze na wewe.
Upatane na Yesu. Patana na Yesu. Yesu anasema katika kitabu kile cha Yohana 15 mstari wa 13, anasema hapana aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Haleluya. Yesu alikubali kutoa uhai wake kwa ajili yangu na wewe. Wewe unapendwa. Ile Yohana nafikiri ni 16 mstari wa 3 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie apate kuwa na uzima wa milele. Ukimwamini Yesu unakuwa na uzima wa milele. Na hii ndo inayofanya upate sababu, upate sifa za kuandikwa jina lako kwenye kitabu cha uzima. Inamisha kichwa chako chini kila mmoja. Kabla sijamkaribisha mtu nataka kuomba. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya neno hili.